Ndugu yangu, naona pitia pitia.
Eh.
Hii si mambo ya ndege hawa.
Sasa wewe unadhani unaweza ukayajua wapi uje kupanda?
Mimi nishapanda ndugu yangu nikiwa mdogo. Nilipandaga hayo yana kuna wale makonda wake wa kike wale.
Unaona? Yaani mtu aliyepanda ndege unamjua. Kwenye ndege hakuna konda.
Kuna nini?
Wale ni wahudumu.
Wahudumu wanakuwa wamevaa vinguo fulani wale.
Eh.
Unajua ndege ikiwa juu bwana, watu wanakuwa wanaiona kama yani wanaionaga tofauti, lakini ndege ikiwa juu bwana ina nani inakuwa ina upepo fulani inapitisha moja kwa moja.
Hiyo ndege uliyopanda ni ile ya bibi yako.
Sio ndege na wewe mkoa serious. Yaani ndege kama ndege hii. Ndege inapitishaga upepo mle wa kuingiza AC kwa ndani kule.
Si ndio? Kuna aina tatu za ndege. Kuna ndege ya abiria, sawa?
Mm.
Hii ambayo unaona inapita tu.
Mm.
Kuna ndege kama ndege ile chui chui chui. Alafu kuna ile ndege ungo ambao wanapandaga hawana nguo.
Mm.
Wewe unaongelea ndege gani?
Mimi naongelea hii ndege kama ndege hii. Nimewahi kupanda ndege ndugu yangu. Sema nilijua tu hawezi kuja kuniamini. Unajua
Ya we, wapo watu, kuna sura ukiiona tu unajua ipanda ndege. Hata kama ulipanda ndege ulikaa regular.
mimi pale ndege zile ndege unaona zile ndege za airport zilivyo zile. Zile
Ah, we ulikaa regular. Ah. I nyie nyie nyie.
afu pisi ya kilokole baba.
Sasa hizi ndio mambo zangu.
Kazi zako sasa. Alafu ulikuwa unasema kwamba mimi sijui nikipata demu wa nani? Demu wa kilokole huyo hapo sasa. Demu fulani shepu lipo. Sura ipo. Dini imelala. Ni wewe sasa.
Oya, mimi vitu kama hivi huwa sishindwi. Nataka nikuonyeshe kwa nini nilisomea Marekani ila sikupata vyeti.
Ushindi. Mm. Mm. Mm.
Vyeti nilivyovipata ndio vya hizi mambo.
Hey, PhD.
Nilitongoza walokole wa Marekani wakanielewa, watakuwa mlokole wa Bongo.
Sema yule cheki pisi ya kilokole mwanangu hiyo kwanza inaonekana maombi muda wote mwa mwi mwa mwi ukiweka ndani kabla ya nani sala, ukie sala, wiki sala, dua.
Tulia. Tulia.
Sema mwanetu kabadilika sana baba.
Ehe. We tulia nikuonyeshe mwanangu.
Kaza baba, kaza. Aminia baba. Hii, kaue.
Ah, mama mchungaji.
Habari.
Salama. Au unakosea kukuita hivyo?
Hapana, uko sahihi kabisa.
Unaenda kanisani.
Eh,
Hongera bana, wewe at least hata unamkumbuka Bwana. Sisi hapa tumeshaingiwa na shetani. Kusali yenyewe ishakuwa mbinde. Bora hata ukipita kama wewe unavyoenda kanisani, unanihamasisha mimi kondoo mpotevu. Unaweza ukanihubiri neno nikaokoka na mimi nikaepukana na moto. Au unataka na mimi nichomwe moto?
hapana, hapana kabisa.
Sogea sasa hata unipe maneno mbili tatu hivi za kwenye Biblia ziniponye na mimi niweze kuokoka.
Sawa, haina shida, tunaweza kuzungumza.
Ukisogea karibu neno linanoga. Au labda sisi kondoo wapotevu mkitusogelea mnaogopa kupotea.
Hakuna wala usio na wasiwasi, kwa sababu Biblia yenyewe inasema Yesu alienda kutafuta kondoo mmoja aliyepotea, akawaacha wale wote, akamfuata yule mmoja aliyepotea.
Ah. Aha, ehe, mimi ni kondoo niliyepotea. Kwetu ni hapa.
Ah.
Au getoni kwangu ni hapa. Ni kondoo niliyepotea, nahitaji wewe sasa uniokoe mimi. Sijui unaniokoaje hapo. Angalia jinsi ya kuniokoa sasa.
Cha kwanza, kwani wewe unampenda Yesu?
Ah, yeah, nampenda. Mimi nampenda.
Wewe ni dini gani? Ni dhehebu gani?
Hapo sasa wewe ndio kwa kuwa mimi naona tumeanza kuelewana, wewe ndio unaweza ukaangalia unichagulie dini ya kukaa. Kwa sababu mimi ni kondoo ambaye nilikuwa sijui hata niende kwenye zizi gani. Kwa hiyo kwa kuwa niko na wewe, unaweza ukaangalia namna gani nikalie sehemu gani.
Basi haina neno, kwa sababu sisi wote ni Wakristo.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo la heri kama mtu akitaka kurudi katika nyumba yake ambayo anaona kwamba ni sahihi, anaweza kukaa. Na Mungu anapenda watu ambao wanarudi siku zote.
Yeah.
Mtu ukipotea, unaporudi mbinguni waga ni furaha, na duniani pia wana ni furaha. Malaika wanashangilia kwa sababu yule mmoja aliyepotea amerudi zizini.
Ndio.
Kwa mimi sitokuchagulia dini. Nitakachokifanya nitakupatia neno tu ambalo litakaa ndani yako, kama utaamua kubadilika ama kuendelea na mambo unayoyafanya ni wewe, lakini mimi nitakuchagulia neno ambalo litakufaa.
Hapo hapo kwenye neno. Kuna mstari mmoja nimeukariri. Japokuwa sisali ila nimeukariri, unasema hivi: enendeni duniani mkaufanye ulimwengu ujae uwe wa kimataifa. Na tunajua kabisa ulimwengu hauwezi ukaujaza ukiwa mwenyewe. Inatakiwa muujaze mkiwa wawili.
Na mimi kabisa nimeona ili ulimwengu ni ujaze, inabidi niwe na wewe. Yaani maana yangu hasi na chanya kizichanganya, kuna kichefuchefu kitakuja baadaye, mara tayari tunaanza kuujaza ulimwengu. Na mimi najua neno lako litakuwa tamu nono, litakushika moyo. Ukisema ulianike hapa hadharani, majirani watajaa, na wakijaa hapa haitanoga, haitanoga. Twende ukanipenda.
Shindwa pepo kwa jina la Yesu. Wewe ni pepo, wewe ni shetani, wewe ni ibilisi umetumwa.
Ah, wewe na wewe na wewe na wewe twende ukani.
Yaani niache. Kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti.
Ah, wewe na wewe na sasa uje wewe twende ukanipe neno na ndani.
Niache. Wewe. Shindwa pepo kwa jina la Yesu.
Wewe na wewe.
Shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa kwa jina la Yesu. Pepo wewe. Wewe ni shetani, ni pepo umetumwa.
Basi
Shindwa pepo katika jina la Bwana na hautoniweza. Mimi nina nguvu kuliko huyo aliyeko ndani yako, kwa sababu aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko wa kwako.
basi suende.
Ushindwe, ushindwe pepo, shindwa pepo. Wewe ni pepo.
Pepo mwenyewe sasa. Uelewi mtu gani wewe?
Wewe ni pepo.
Pepo mwenyewe. Oya mwanangu.
Eh.
Yaani mimi waga nikiamulia jambo nikalivalia njuga.
Eh.
Haijai kufeli. Sema haina kufeli.
Ah, haina kufeli.
Mtoto akilokole kajaa pap ndani ya 18.
Mm. Eh, 18 hiyo.
Hili ni ghetto.
Eh.
Hili huu ni mlango.
Mm.
Alafu haya ni madirisha.
Ah, ehe.
Maana yake nini?
Eh.
Yaani mtoto akiingia ghetto hatoki kinyonge. Si unajua lazima tuheshimishe kijiwe. Akitoka kinyonge kijiwe kitanielewaje?
Ah. Ah, kumbe mademu siku hizi wakitokaga wameliwa ndo wanakuwaga wanavutana vutana mlangoni vile.
Unamaanisha nini?
Ah, mnasulikula.
Wewe nimepiga mtoto yule mwenyewe akaniambia jamani karibu Jumapili kanisani, nikasema
Ah, kumbe kweli siku hizi mademu ukiwa nani ukiwapiga vizuri mpaka wanaanza kukuambia unikome usinizoee sijui na nini.
Sasa hapo wewe maana yako ni nini? Maana kubwa ya wewe.
Wewe si ulikula?
Mimi nimekula yule mtoto nini?
Mm.
Nimemchukua pale kwanza tulifika mlangoni pale nataka kuleta niaje nikaingia naye ndani. Nilipomaliza show akaniambia jamani nisamehe kwa sielewi kama wewe unaweza hizi mambo nimeenjoy si nyinyi unajua.
Ah. Ah, kumbe geto lako siku hizi linaishiaga pale mlangoni tu pale. Mtu akiingia pale mlangoni tayari kashaingia geto kwako.
Mbona kama unanichimba mwanangu? Kwa hiyo mimi nakwambia kwamba mimi mtoto wa kilokole wewe nimekula unanielewa.
Wewe.
Wewe si
Aya, ulikuwa unamwambia nini mwenzako? Mwambie ukweli mwenzio.
Eti unaenda kanisani sasa hivi au ndo unarudi nyumbani?
Hiyo inaingiliana vipi? Zungumza ukweli.
msimulie na yeye hilo story anaitaka labda.
Mimi nilikuwa naongea mambo ya Kimarekani.